Wewe ni mwanaume wa aina gani? Yaani umeamua kunichukua unilete sebuleni nilale ili wewe ulale na wanawake zako huko chumbani? Hivi nikupe kitu gani ambacho wewe utalizika? Sawa, nashukuru.
Ah, nilikuja kumuulizia Naisha pia.
Kiukweli Naisha sijamuona.
Hajawahi tokea kabisa.
Hapana.
Da, sijui nampataje huyu dada, nina shida naye sana.
Kwani ulikuwa na shida naye gani?
Ana milioni 5 zangu.
Milioni 5?
Yeah.
Ah. Kiukweli toka siku ile utoke hapa hajaja hapa.
Da. Okay, sawa. Nashukuru, mimi naenda.
Hodi.
Sasa hivi.
Salama.
Naisha zimemkuta.
Samahani dada, naomba uje ukae mara moja. Naisha ni nani yako?
Ni rafiki yangu.
Naisha amesafiri.
Amesafiri?
Ndio.
Amesafiri lini?
Anakaribia kufunga wiki sasa.
Mbona mimi nilikutana naye jana? Nilikutana naye jana. Na alikuwa amevaa suruali nyeusi na shati ya drafti.
Ulikutana naye wapi?
Mjini.
Okay, sawa. Ulikuwa na issue gani naye?
Nilikuwa nimeleta pesa yake. Aliniambia leo atakuwepo nyumbani.
Sawa. Unaweza ukaniachia pesa yake. Pindi atakaporudi nitamkabidhi.
Hapana, nitamletea atakaporudi.
Sawa.
Haya, ngoja mimi nikuache.
Mbona siku hizi sikuelewi kabisa?
Hapana, hakuna kitu kinachoendelea. Ila kuna kitu unahitaji kujua. Hivi wakati unaishi naye Neshas, hakuna maajabu maajabu ambayo yalikuwa yakitokea nyumbani kwenu?
Maajabu? Hapana. Ndio mara ya kwanza nasikia kwako.
Yaani inamaanisha mambo ya Kiswahili, ushirikina hivi.
Hapana. Kwanza Neshas mwenyewe yuko wapi?
Habari zenu?
Salama.
Samahani, nilikuwa naomba kuuliza madalali wa nyumba maeneo haya, sijui nawapata wapi?
Madalali wa nyumba.
Yeah.
Nyosha hii barabara. Ukifika pale mbele, kata mkono wa kushoto. Utakutana na bango lao na wameweka na namba zao kabisa.
Sawa, asanteni.
Haya. Huyu dada mbona alikuwa ananiangalia sana? Kweli anawatafuta madalali au kuna kitu kingine?
Kwa hilo mimi siwezi kufahamu.
Vipi wife, mbona tabasamu?
Si unajua ndio furaha yangu.
Nikafikiri unaangalia vituko.
Hapana, haya kwenye simu ya kawaida tu.
Mr. Gule wa Mwamba. Ndiye. Karibu.
Safi.
Kama kaa.
Mambo yanaendelea.
Tupo mzee.
Nisaidie maji ya kunywa.
Sawa.
Niambie Kenya.
Unafikia wapi?
Kuhusu nini?
Sio mfanyakazi wako?
Usiwaze. Sema sikufanikiwa kuongea naye kwa sababu nilikuwa niko busy sana na kazi. Ila leo akimaliza kazi zake tazungumza naye na kila kitu kitaenda sawa.
Sawa. Lakini jaribu kuwahi, si unajua niko pia alone. Sina mtu.
Usiwaze.
Mr. Gullit, jaribu kuchangamka. Unacheleshea bana. Basi sawa. Mimi nataka niende huko bondeni mara moja. Kuna mtu anaenda kukutana naye.
Basi haina noma, mimi sikutoi.
Tutawasiliana bana.
Haina noma, mimi sikutoi lakini. Poa.